Ninafahamu Benki Kuu ya Tanzania imepewa wajibu wa kuanzisha hazina ya dhahabu hapa nchini na tumeshachukua hatua kubwa. Nimefurahi leo kupata taarifa kuwa tayari Benki Kuu ya Tanzania imeshanunua kilo 400 na imezisafisha kwenye viwanda vyetu vya ndani. Naomba niwapongeze sana Benki Kuu ya Tanzania kwa kuhama kwenye kusema na sasa kutenda. Niwaombe, wekeni mkakati wa kununua kila aina ya dhahabu kwa bei ya soko. Wafikieni wachimbaji wadogo kokote waliko. Wachimbaji wadogo hawahitaji maneno, wanahitaji pesa. Muwe na pesa, wafateni waliko, wapeni elimu. Watawaletea kila gramu wanayoichimba, watawaletea kila kilo wanayoichimba, hata tani mlizosema mtazipata, mradi muwe na mkakati mzuri wa kuwafikia. Msipofanya hivyo, mtatumia mabavu na sheria na hazitawasaidia. Wafanyeni rafiki, waendeleeni kupitia vyama vyao na muitumie wizara yetu ya madini ambayo ina muunganiko mkubwa wa wachimbaji wetu.
Kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru, tulikuwa tunatunza zile reserve za nchi kwa fedha za kigeni ikiwemo dola, lakini kwa mara ya kwanza sasa tangu juzi siku ya Alhamisi, Tanzania nayo imeingia kwenye historia ya nchi ambazo tumeanza kutunza reserves zetu kwenye dhahabu ambayo imenunuliwa Tanzania. Lakini bado tunaendelea kununua na tumejipanga kununua kwa wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na hata wakubwa, lakini pia kwa wale wauzaji au wale dealers ambao wako kwenye maeneo mbalimbali. Na hivi sasa tulipofika hapa kwenye maonesho, tunaendelea kuhamasisha watu waje kupata elimu na wafahamu namna ambavyo wanaweza wakaiuza dhahabu yao kupitia Benki Kuu. Na sisi kwa sababu katika kununua tunatoa bei halisi ya soko kwa siku hiyo, tofauti na wengine ambao tumesikia kule wananunua kwa bei za chini ambazo inawezekana zikawa haziwapi manufaa makubwa wananchi.
Tumeangalia namna gani tunaweza tukawasaidia wachimbaji wadogo na wakati, kwa sababu tunafahamu kuna changamoto kama za mitaji, lakini pia elimu na pia teknolojia, kwa mfano kama mashine wanazotumia kuchimbia. Kwa Benki Kuu ikakaa pamoja na wadau mbalimbali hasa shirika la serikali la STAMICO na kuona namna gani tunaweza tukawafikia wale wachimbaji wadogo. Na kwa sasa hivi tukaona kwamba tunaweza tukatumia window ya mfuko wa udhamini wa mikopo ambao kwa Kiingereza wanaita Credit Guarantee Scheme, ambapo tutakuwa tunawatumia STAMICO ambao wenyewe wanaweza waka-identify wale wachimbaji wadogo wakaungana kupitia kwenye vikundi na Benki Kuu ikawa garanta kwa ajili ya kuweza kupata ile mikopo. Kwa hiyo tunaamini kwa kuendelea kushirikiana na serikali tunaweza tukawafikia wachimbaji wadogo zaidi na wakaondokana na uchimbaji ule mdogo na kuinuka zaidi. Lakini pia mbali na zoezi hili la dhahabu, tuko hapa pia kwa ajili ya kutoa elimu ya kuhusiana na sheria ya akiba, sheria ya fedha za kigeni, Foreign Exchange Act ya mwaka 2022, ambapo inataka kwamba matumizi yote ama mapato yote yanayopatikana katika mauzo ya nje ya nchi basi yaweze kurudishwa nchini ndani ya siku 90, na mapato hayo yanakuwa yanasaidia kuongeza akiba za fedha za kigeni. Kwa hiyo tunatoa hizo elimu na kuelimisha wachimbaji pale ambapo wanauza madini yao nje ya nchi, basi zile fedha ziweze kurudi kama sheria inavyoitaka. Lakini pia taratibu zote na kuweza kuhakikisha hizi fedha zote zinapita katika mfumo wa fedha, zinakuwa katika hali salama. Na kwa kuhakikisha yoyote, ina maana tutakuwa tumekuza akiba yetu ya fedha za kigeni, lakini pia na uchumi wa nchi.